Gamondi anasema na bado afichua siri za Boka Yanga Hersi atamba. Unaambiwa kama ulijua kwamba Gamondi amefurahishwa na kikosi chake na kile ambacho wanakifanya hivi sasa, hapana. Gamondi hataki kuruhusu, hataki kuona timu yake na ruhusu goli la mapema zaidi kabla ya wao hawajafunga. Kwa anasema kwa kile ambacho wamekiona katika mchezo dhidi ya Azam wanakwenda kukifanyia mazoezi na kukirekebisha katika viwanja vya mazoezi. Umeelewa bwana?
Ya,
Anataka nini huyu Gamondi?
manake ataka perfectionist, si ndio? Anataka perfect, anataka kuwa perfect. Maana kuwa perfect, so unataka ili kushinda mechi manake lazima ufunge zaidi ya timu pinzani, that's why unaweza ukashinda mechi. Lakini pia anasema amechukizwa na kuona anafungwa bao la mapema, si umeelewa? Kwa sababu unafunga bao la mapema manake kwa timu nyingine ukutana na wapinzani wengine ambao sio Azam wanaweza kufanya makosa yale, au ukakutana na kocha mwingine ambaye sio Dabo anaweza kujaribu vitu vipya kwenye mechi ya kikombe, manake mnaweza mkapoteza mechi, si ndio?
Nikapoteza, nikashindwa kurudi.
Kwa hiyo atakuwa perfect, lakini nimesikia tena kwamba Young Africans kuna mchezaji mwingine ambaye wanataka kumsajili Januari, yaani yes, kwamba Gamondi bado hajaridhika na aina ya kikosi ambacho yuko nacho.
Yanga hii anataka kutengeneza bomu.
Umeelewa? Sasa iko ndo ambacho kimenitisha, hicho ndo ambacho kimeniogopesha zaidi.
Kwenye nafasi gani? Hata mimi kimenitisha zaidi yako wewe. Kwenye nafasi gani anataka kuongeza mambo Gamondi?
Umeelewa? I don't know, lakini inazungumzwa sijui ni eneo la mbele, eneo la ushambuliaji, sijui nataka kuongeza mtu mwingine.
Ushambuliaji. Dube, Baleke, Mzize, Musonda, wanne pia hawatoshi.
Ndio hapo ninachokwambia kwamba hata mimi nilivyo na hiyo taarifa nimeogopa.
Kwa kweli inaogopesha.
Au inawezekana labda kuna no, inawezekana labda kuna mtu mwingine ambaye anaweza kumtoa Januari, inawezekana.
Ni taarifa tu.
So yes.
Lakini sasa unaangalia kuwa na washambuliaji watano ndani ya kikosi chako.
Yes, kwa sababu kuna hizo taarifa za Mzize zinazunguka, kuwepo na interest ya timu tofauti tofauti za kumtaka. Kwa sababu unajua Yanga sasa hivi kitu ambacho wamefanikiwa, Yanga wanafanya usajili kwenye madirisha mawili ya mbele, si ndio?
Kwa maana gani?
Yaani Yanga hawasajili msimu huu. Yaani sasa hivi hili si dirisha kubwa, si ndio?
Ndio.
Yaani Yanga wana usajili wa dirisha dogo na usajili wa dirisha kubwa. Yaani wanasajili madirisha mawili mbele. Sio kama umeelewa?
Kwa maana unatafuta replacement kama mtu huyu anaweza akaondoka,
Yes, yaani wanaangalia kikosi, kwa hiyo kuna maswali ambayo wanajiuliza, what if ikiwa hivi, what if ikiwa hivi. Kwa hiyo tayari yes, kwa hiyo tayari kuna replacement ambazo
unajijibu mwenyewe. Tengeneza tayari.
wameshazispot kwenye soko kwamba ikitokea hivi tunaweza kufanya hivi.
Itakuwa hivi.
So ile kila wakati mnakuwa kama nyinyi ni timu ya dharura. Unajua kuna timu hapa.
Kwa hiyo kama timu gani labda hapa nyumbani Tanzania ni timu ya dharura?
Wana. Sikunitia kwenye shida.
Si tunazungumza mtaja mkia, eh?
No. Ziko timu nyingi. Yaani ziko timu nyingi ambazo wakati wote wao ni wakati wa emergency. Yaani maisha yao ni emergency. Unaelewa? Yaani maisha yao ni maisha ya emergency. Unaelewa? Yaani hizo timu zipo.
Sijakuelewa kwa sababu hutaki kunitajia hizo timu.
Sisi nimekwambia ni timu nyingi kwenye ligi yetu.
Timu nyingi kwenye ligi yetu.
Maisha yao ni maisha ya
Dharura, muda wote kinanuka. I don't want peace. Sasa pia kamzungumzia Shadrack Boka hapa Gamondi, na anasema kwamba Shadrack Boka amekuja kutibu kwa kiasi kikubwa pengine tatizo ambalo lilikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, na anasema kwamba kasi ambayo yuko nayo Boka imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wao. Ukiangalia pia ana jitihada mwenyewe binafsi za mazoezi, kitu ambacho nimekipenda zaidi. Gamondi anasema anafurahishwa Na commitment ambayo anayo Chadrack Boka kwamba muda wa mazoezi kama mnaanza saa 1 basi anakuja mapema zaidi saa 12:30 anafanya mazoezi pale, akija mnakutana naye, na hiyo ndio commitment ambayo anatakiwa kuwa nayo mchezaji ambaye anajua nini ambacho anakitaka.
Wakongomani wana hiyo sana. Yaani wachezaji kutoka Kongo wana commitment kwa sababu wanajua maisha waliotoka, na wakitoka nje kwa sababu ya mpira wanajua wanaenda kutafuta pesa. Hiyo pesa bwana Mayele hapo kasha kumwambia Hersi, mimi siipendi Yanga. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta hela. Si ndio? Nyumbani na familia inanitegemea. Kwa hiyo wachezaji wengi kutoka Kongo wana hiyo mentality kwamba wakitoka wanakuja kutafuta hela kwa ajili ya familia. Kwa hiyo sishangai hiyo commitment ya Chadrack Boka, lakini again tunawapongeza Young Africans kwa kuwa wamemaster sanaa nzuri ya kubuild team, si ndio?
Ndio.
Yani Yanga kitu ambacho wamekimaster, wanajua mchezaji huyu kwa sasa ndo anakuwa, kwa sasa ndo yuko peak, si ndio? Alafu baada ya peak huyu mchezaji ata drop. Kwa hiyo kwa sasa Yanga ni ngumu sana kuona mchezaji akifia, yani akiwafia mikononi, si ndio? Walikuwa na Lomalisa msimu uliopita. Lomalisa sio kwamba ni fullback mbaya sana, umeelewa? Lakini kwa timu ilivyo walikuwa wanaona huyu amefika peak, so lazima ulete mtu mwingine kuweza kureplace nafasi yake, ndio ameletwa Chadrack Boka.
Okra hajawafia pia mkononi.
Eh?
Okra Magic. Okra.
Oh, Okra niliwapiga Young Africans kuhusiana na Okra kwa sababu unafanya kosa ambalo una yani
Unajua impact yake.
kwa sababu changamoto za Okra zinafahamika, unaelewa, lakini ni aina ya usajili ambao unasema wamefanya kwa
Mihemko.
hawakutuliza bongo yao vizuri kwenye usajili ni usajili wa kishabiki.
Shabiki.
Yes.
Sawa, hapo kwa Chadrack Boka nakumbuka tulikuwa kwenye seti hapa hapa tukizungumza baada ya Young Africans kucheza na Augsburg. Ni Augsburg wacheza nao katika mechi za kirafiki kule Afrika Kusini.
Yeah.
Wakasema Chadrack Boka huwezi kumzungumzia sana, unasubiri angalau kumuona kwenye mechi 2-3 hivi. Sasa umemuona kwa takriban mechi kama 5 hivi, unaweza kumzungumziaje?
Ni mali. Yes. Shedrack ni mali. Yes, ni fullback. Ambacho nimekiona kwake nimependa kuhusiana na energy ambayo yuko nayo, si ndio? Ups and down, ups and down, na humuoni kama kachoka ile tanki yake, si ndio? Ana cover kilomita nyingi sana kiwanjani, lakini nimependa maamuzi yake ya mwisho pamoja na kwamba ana kasi, lakini bado mwisho ana maamuzi mazuri, kwa sababu unajua wanasema kasi ni physical process, si ndio? Kasi ni physical process. Kwa sometimes mara nyingi wachezaji ambao wana kasi, tendo la mwisho lile ambalo mchezaji anatakiwa kutumia akili inakuwa kidogo iko chini, sio? Lakini ukimwona Boka ameweza kubalance hiyo, ana kasi lakini final ball yake pia kwa maana ya maamuzi ya mwisho ni mazuri. Unapenda pia play making ability yake, yani ana uwezo wa kuona mpira vizuri akiwa ni fullback, lakini ninachokiona pia ana uwezo wa kuona mpira vizuri hata akisogea eneo ambalo sio fullback. Kwa mfano akisogea kidogo ndani katikati ya kiwanja, still unamwona bado anaweza kuwa comfortable kucheza kwenye hayo maeneo.
Okay.
Yes.
Ukimlinganisha na yule mtangulizi wake, namzungumzia Joyce Lomalisa, maana ndio amekwenda kuchukua nafasi yake pale.
Yes, anakuwa ni upgrade ya Lomalisa kwa sababu Lomalisa he was very good going forward, si ndio? Na ndio maana ulikuwa unaona kuna baadhi ya mechi ngumu ambazo labda Yanga anaingia kama timu ya pili, unamwona Gamondi ana opt kwenda na Kibabage kwa sababu Kibabage he is good kwenye kudefend, lakini kwenye mechi ambazo Yanga wao wanakwenda kama timu ya kwanza anamtumia Lomalisa, lakini kwa Boka anaweza kuwa both.
Yaani kocha anakuwa comfortable tu, hiyo ni mechi ngumu. Jamaa he can defend.
Ni kama samaki.
Yes.
Unamla kote kote.
Yeah.